Shughuli za kibiashara katika eneo maarufu la Mama Ngina katika kaunti ya Mombasa zimerejelewa baada ya kufungwa kwa muda. Hii ni katika mikakati ya kuimarisha eneo hilo, japo itakuwa marufuku kwa usafiri wa tuktuk na bodaboda kuingia kwenye eneo hilo. Hata hivyo, kama anavyoarifu Francis Mtalaki, idadi kubwa ya wafanyabiashara bado wameachwa nje.
Kwa miezi 6 wakazi wa Mombasa pamoja na watalii wamekosa uhondo wa kupunga unyunyu na hewa safi. Upweke ulioko hapa sasa huenda ukakoma baada ya marufuku iliyokuwa kuondolewa na wafanyabiashara wanaomiliki vibanda kuruhusiwa kuanza kufanya kazi.
Tunatambulika kwa sisi ni wafanyabiashara halali wa hii sehemu,
Mambo ya kuwa tuambia siku 2 mwaondoka, siku 3 mwaondoka, ile neno twakuomba ututhibitishie kama sisi wanakakoma.
Viti hivi na kuchakaa kwa vibanda ni thibitisho tosha ya jinsi janga la COVID-19 limeathiri sekta ya utalii na mahala ambapo tangu jadi pamekuwa pachangamfu kutokana na uwezo wa kujipatia vyakula vya uswahilini. Kando na kubarizi, huku wakitazama meli zinazoingia na kutoka, pengine kutuliza mawazo. Kwa leo waliopata fursa ya kuingia wakionekana kupiga picha za kumbukumbu, wauza ice cream wakitembea angalau kutafuta kibaba kwa siku ya kwanza, sawa na wenye ngamia, ni mojawapo ya wale walioruhusiwa, ila wengi hapa mtaji wa kuanza biashara zao ndio kizungumkuti.
kwa sababu kunyumbani tukitoka watoto wako pale hajaenda shule, kuna watoto wa secondary hajaenda, asharegeshwa hii half term wote asharudi nyumbani. Kuna wengine sisi, kuna mzee alikimbiwa na bibi yake.
Viongozi mbalimbali wamekuwa wakitaka serikali kulegeza baadhi ya masharti kwa wafanyabiashara hawa, ila awamu ya pili ni wafanyabiashara 68 kati ya 186 waliosajiliwa wameruhusiwa kurejelea biashara zao, walioacha nje wakidai kubaguliwa.
Kwa sababu haiwezekani wewe uwe na watoto watano, imefika ni Krismasi, imefika ni Idi, watoto wanne wapate nguo na mmoja akose, atoke nyuma aende kalilie juma dirisha, unasikia analia kwa dirisha, manake ya kupata nguo. Hiyo ni kusema nini?
Wale ambao wanahisi kwamba wametengwa, kwanza nikanushe kusema kwamba tumetenga mtu yoyote nje.
Licha ya kufunguliwa kwa awamu ya pili, wengi wa wafanyabiashara bado wamesalia nje. Kilio chao kwa wasimamizi wa bustani hili pamoja na serikali ya kaunti ni kuweza kuwatizama kwa jicho la huruma. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.